Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ando nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hivi usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo ndo nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapo nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao zaidi ya 64, tofauti ya alama 13 ambazo anachana mpinzani wake. Hapa nazungumzia si mwingine ni Wekundu wa Msimbazi mwenye alama 52. Yanga anahitaji alama tatu tu muhimu kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba Yanga anashiriki mashindano makubwa, tayari ameshaweza kukata tiketi hiyo ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Anazungumzia ngazi ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga ameweza kumaliza katika zile nafasi mbili ambazo zinazohitajika, mtu wa kwanza na wa pili. Sasa unafahamu marekebisho ya kikosi cha Yanga yanaendelea safari hii, ukiweza kushuhudia nyota wa kimataifa wanaendelea kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji, na ndio maana wameweza kudondoka. Nazungumzia kule kwa Madiba kwenye klabu ya Kaizer Chiefs. Unafahamu kwamba Kaizer Chiefs kuna nyota ambao wameweza kuachana nao. Nyota hao wanadaiwa kwamba wameweza kufikia makubaliano na timu hiyo ya Kaizer Chiefs kuweza kuondoka. Miongoni mwa wachezaji hao unazungumzia moja kati ya washambuliaji hatari kutoka kule nchini Zambia ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs. Hapo nazungumzia si mwingine ni Lazarus Kambole mwenye kuzaliwa pale unazungumzia Zambia, ana umri wa miaka takriban 24. Ukiweza kushuhudia ni mmoja kati ya mastraika bora kabisa, na unaambiwa Yanga wanamhitaji huyu kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji kimataifa zaidi. Na unafahamu kwamba Yanga wana mshambuliaji mmoja ambaye ni tishio tu, Fiston Kalala Mayele, hivyo wanahitaji kuweza kupata striker mwenye nguvu zaidi, na unaambiwa huyu Kambole ni miongoni mwa striker ambao walikuwa wakiweza kukimbiza huko South Africa. Sasa kauli ya Kambole yeye iko vipi kuhusiana kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga? Je, ni kweli taarifa hizi zipo kama zinavyoweza kubainisha na kuna ukweli wowote? Basi Kambole mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na kauli yake ya yeye kuweza kujiunga huko kunazungumzia Jangwani, na nukuu kile ambacho alichokisema Kambole kuhusiana yeye kuweza kujiunga na Yanga. Anasema kwamba ni kweli Yanga waliweza kunitafuta, tumeweza kuzungumza na tumeweza kufikia muhafaka wa mimi kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Mara ya kwanza nilijiuliza Yanga ni timu ya aina gani, nilipoweza kuuliza watu wa karibu kama kina Clatous Chama ambao tunatoka wote Zambia kule, wakaweza kunieleza Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina mashabiki wa kweli, mashabiki ambao wana uwezo wa kufanya jambo lolote kwa ajili ya timu Yao ni timu kubwa, lakini kwenye upande wa soka la kimataifa wamekuwa ndio wanazidi kujipambanua, wamekuja kwa kasi na ndio maana safari hii wanaongoza ligi yao huko Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuweza kuambiwa vile, nikaona kweli nafasi nzuri ya mimi kuweza kuinua kiwango changu na kuweza kuisaidia Yanga kuweza kufikia malengo yao ya klabu bingwa barani Afrika, kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa kauli hii akathibitisha na kusema kwamba kweli ameweza kusajiliwa na anasubiri dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa hawezi kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Unaambiwa mapendekezo ya Kambole kuja Yanga ni kwa mujibu wa kocha mkuu, nazungumzia Bwana Nasri bin Nabi, ndo ameweza kutoa mapendekezo kuweza kusajiliwa kwa nyota huyu. Kwa hiyo Yanga inazidi kuangusha majembe kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Je, usajili huu nadhani wewe utaweza kulipa? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.